Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea kwa michezo kadhaa kupigwa siku ya leo, ambapo mchezo ulikuwa unaovuta hisia za mashabiki wengi wa soka hapa nchini Tanzania ni Namungo FC ambao walikuwa wakiwaalika mabingwa watetezi mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans kunako uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi, mchezo ambao tumeweza kushuhudia sare ya bao 1-1 kwa pande zote mbili zikiambulia pointi moja katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana na kusisimua uliopigwa kuanzia majira ya saa 10 jioni majira ya Afrika Mashariki. Dar es Salaam Young Africans ndio walikuwa wa kwanza kuweza kupata bao dakika ya 5 tu ya mchezo, ambapo Tariq Seif Kiakala aliweza kuiandikia Dar es Salaam Young Africans bao safi ambalo liliweza kuitanguliza na kuipa uongozi mpaka pale ambapo kipindi cha kwanza kilimalizika. Hebu tulitizame bao la Tariq Seif Kiakala kwa hisani kubwa ya Azam TV.
Ditram Nchimbi anampunguza vizuri, imekubali ile. Anamkia pembeni Juma Abdul Jafari, mwamba wa kumwaga maji, control anapambana nayo, anamimina cross ndani kule, Tariq Seif Kiakala. Nimekwambia ni mwamba viwanja vigumu, anakwambia doze doze, msiwe na papara. Amewaparura na mfuata kule Vincent Andrew Chikupe. Tariq Seif kibingwa kabisa ile, anapiga kichwa kigumu sana. Juma Abdul Jafari Mnyamani amekwenda kuwaparura vijana hawa. Tariq Seif Kiakala anapiga kichwa kimoja kama bomu hivi, kichwa kimechonga kama mkuki, tena wa moto kwenye moyo wa golikipa Nurdin Balola. Huyu ni mwamba ambaye anatamba sana katika viwanja vigumu, yeye ni mgumu. Yes,
Yes, na hilo ndo bao pekee ambalo liliweza kufungwa na Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo wa leo dakika ya 5 kama ulivyoweza kutazama. What a header from Tariq Seif Kiakala akiweza kupokea cross safi ya Mamajalo safi ile kutoka kwa Juma Abdul Mnyamani na kuweza kuitumia vizuri na kuandikia Dar es Salaam Young Africans bao la uongozi ambalo liliweza kuwapa nafasi ya kuchukua uongozi wa mchezo mpaka pale ambapo kipindi cha kwanza kiliweza kumalizika Dar es Salaam Young Africans wakiongoza kwa bao 1-0. Kipindi cha pili kaweza kuanza na Namungo FC wakarejea kwa nguvu na ari kwa ajili ya kusaka bao la kusawazisha na pengine bao la ushindi, na tukaweza kushuhudia mchezo ukiweza kutana round na kugeuka kwa wenyeji hao Namungo FC kuweza kupata bao katika kipindi cha pili kupitia Bigirimana Blaise ambaye aliweza kuiandikia Dar es Salaam Young Africa kuandikia Namungo FC bao la kusawazisha katika mchezo huo baada ya kupiga naye header safi ikitoka kwenye ile set piece ambayo iliweza kupigwa na akaweza kupata nafasi ya kupiga ile free header na kuweza kuiandikia Namungo FC bao la kusawazisha katika mchezo huu ambao unaonekana ulikuwa ni mgumu sana kwa pande zote mbili katika ukitizama mchezo jinsi ambavyo ulikuwa unaweza kuwa. Sasa bila kupoteza muda na wakati tuweze kulitazama bao hilo ambalo limeweza kufungwa na Bigirimana Blaise katika kipindi cha pili dakika ya 55 ya mchezo, akitumia ile cross safi ama ile set piece ambayo iliweza kupigwa na mchezaji wa Namungo FC na kuweza kupiga free header na kuweza kuiandikia Namungo bao la kusawazisha katika dakika ya 62 ya mchezo. Yote haya ni kwa hisani kubwa ya Azam TV.
Lucas Kikoti amezuliwa na Faisal Salum, obstruction. Hamza sema ipigwe free kick kuelekezwa Young Africans. Lucas Kikoti Almeida yuko mwenyewe Lucas Kikoti. Lucas Kikoti weka ndani kule, Bigirimana Blaise. Bigirimana Blaise anasema Yanga hiyo kwio, bao lenu kwio. Wanakwenda kukaa kitako wakijadili jambo wakati wamelevel aggregate. Nilisema awali, Bigirimana Blaise anakata kichwa cha kigaidi. Wakati mwingine unaweza kujiuliza makocha magolikipa anafundisha nini? Si kila